Wakenya wenyewe tukisema ukweli, iko kitu Babu Owino alisema juzi, na hiyo kitu mimi ama kama ulikuwaga siku hiyo my friend, hiyo kitu ilikuwa hatari kwa usalama. Ndio wenyewe vijana siku hiyo walitumiwa kama magoons, tena walitumiwa sana na gava ya siku hiyo more than 2002 2005 hapo my friend. Na hiyo kitu my friend, kama ulisikia Babu Owino mzuri, hiyo kitu my friend alijaribu kuchanua vijana. Juu mimi hata naweza kumbuka 2004 2005 tulikujaga tukaitwa tukaambiwa iko Waislamu fulani hapo Jamia Mosque au Waislamu kila Friday au wanaandamana na wanafunga kazi sana. So sasa ile kitu mtafanya, tunataka mtwangane nao, muwatwange na sisi serikali tutakuwa pande yenu. Na hivyo hivyo ndio tulifanya, tulitwangana nao mawaria sana Waislamu, tulichapana nao sana. Nadhani mtu ule anakumbuka hiyo mambo anaweza jua iko vita tulitwangana sana, eh? Na gavo wako tuko mpaka na mapanga my friend, tuko na mpaka na mapanga. Tukafanya vile tunafanya, basi tukaenda, kila mtu akaenda kivyake. Lakini my friend, kumbe hiyo gava ilikuwa inatumia vijana kama tishu. Iko siku ilifika mpaka sasa au vijana wako na sasa wako juu sana hata kuliko serikali, eh? Sasa wakakuwa hata serikali iwezi waambia kitu my friend, eh? Mpaka wenyewe wakasema na mdomo yao, hmm? Ukiua moja wetu tutakuwa tunaua askari kama 10. Nadhani kwa watu wengi wanakumbuka hiyo kitu. Hmm? So kijana moja akapigiwa pale Kariobangi Market akauliwa, alishonwa, alipigwa risasi my friend. Hii siku ingine jua walikuwa wanasema ukiua moja tunaua 10. Hii siku ingine my friend, maaskari wawili walikuwa wameuliwa Mathare na wakanyang'anywa mpaka mabunduki. Sasa hapo si ndio Michuki akatoa oda, alitoa oda akasema hizo vikundi sitaki hata nani, ua kuua. My friend, watu walimadwa, watu waliuliwa. Kwanza hii Mathare iko hapa my friend, watu waliuliwa ukiuliwa, mamaiti zilikuwa zinapandishwa kupandishwa my friend, na kukasemekana hao watu 5 minutes wawe wamemaliza kila mazishi, na kila mahali wakienda wawe wana hiyo mwili ikienda kuzikwa wawe wanaripoti kila mahali, eh? Sasa kila police station ukienda unaripoti, unaripoti Muthaiga, unaripoti Kasarani, unaenda hivyo sijui kila police station una make sure mpaka mahali mnaenda kuzika huyo mtu una report kwa chief. My friend, iko kijana rafiki yangu alikuwa amekufaga, alikuwa amepigwa marisasi pia. My friend, tukaenda kumzika na huku Murang'a. Lakini kwenda hapo kusema ni kuzika yeye juu tuko kwa shimo, kurudi gari zile tulikuwa tumekuja nazo zote my friend zilikuwa zimetolewa pumps, zilikuwa zimetolewa pumps my friend. Wacha marisasi zilie huko tarara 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 tarara. Watu mazee waliumizwa, watu waliumizwa. Na ni nini? Kumaliza vikundi. Juu sasa gava iliona sasa hizi vikundi zimekuwa na power sana hata kuliko serikali. My friend, watu waliuliwa, watu waliuliwa mpaka kuna kasemekana mkubwa wao ni yule alikuwa anaitwa Njuguna, sijui Njuguna wa Njuguna. Huyu alikuwa anaenda kupee Kofi Annan kabarua fulani, mpaka kukonekana hawa watu wako na nguvu tena zaidi, lakini alikuwa anazuiwa my friend. Lakini huyo mtu akitoka hapo aliuliwa pale Rudhuri mbele ya watu life life, tararara, akakufia hapo. Na ni nini kitu inaitagwa vikundi. Sasa ndio naambia vijana, unaona hii mambo ya vikundi my friend, hiyo kitu acheni. Msifurahie ati mnaitwa ghouls. Juu iko mahali gava inafikaga inachoka. Sasa inaanza kutafutana na wakubwa wenyu. Ndio hizo vikundi zifanye nini? Ndio hizo vikundi zikwishe. Sasa usifurahi kuitwa ghouls. My friend, ni noma. Na hiyo kitu Babu Owino, by the way, ulichanua vijana tena zaidi. Na vijana msipojichunga kwanza, sasa unajua tunaelekea siku ya uchaguzi, mjichunge sana, mjichunge. Juu serikali ndio itaki kujitoa kwa hiyo noma, itakutafuta wewe na wewe ndio ulikuwa imekutuma ikushone. Eh? Ndio hiyo kizibo yote izibwe. So vijana, mjichanue, mjichanue. Wale watu walikuwa siku hiyo wanaweza kuambia vijana walikuwa nabebwa na magunia, wameuliwa kuuliwa.
Na hiyo hiyo gava ndio ilikuwa inawatumia gia. Mjichunge sana vijana, ni kũũru.